Alafu upande wa kina mama watahadhari sana, wallahi wao ndio mara nyingi rahisi kudanganywa. Na maskini wao wakisikia jambo, bana kweli tunsikia darasani, rawahu jirani. Hakuna rawahu al-Bukhari wa Muslim, rawahu jirani. Yote riwaya zao wao jirani tu, jirani. Namsikia fulani anasema, nasikia tena, nasikia hizi, nasikia ziondoe. Akija mtu akikudanganya, kabla hajaendelea mbele mwambie wazi wazi, hili ulisemalo wewe linsemwa wapi katika kitabu cha Allah ama sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa haliko katika Qur'ani wala sunna wala halikufanywa na salaf, basi usilichukue wala kulikubali jambo kama lile, usilichukue wala kulikubali. Na yasema haya kwa sababu ni mambo yaliyokithiri sana katika mujtama, haswa haswa upande wa afadhali kina baba kidogo huendaenda akapita bahati mbaya akaketi kwenye darsa hivi akasikia moja mbili katika hali akamtoa taka kwenye masikio yake, lakini maskini akina mama hawapati nafasi, hawapati nafasi. Na wana mikao yao sasa ya akina mama wenzao au akina mama wenzao, inna lillahi wa inna rajiun. Ukiambiwa hizo fatwa wanazozitoa utajishika kichwa. Wallahi kuna fatwa moja mwanamke amepewa, kuna mtu akaja kaniuliza, asema kuna mama amvunjika mkono ama mguu, akavishwa ile plaster of Paris, ile dude lililovishwa mguuni, akavishwa lile dude, akaenda akamuuliza shekha, si shekhe, shekha huko Old Town huko sehemu za huko. Shekha akasema hakuna neno, wewe utatawadha utaswali kasoro hapo utosha, lakini ukishapoa ukilifungua ile dudu utarejelea swala zote. Wallahi usishtuke, hii ni fatwa imetolewa hapa hapa Mombasa yetu, kwenye jiji kuu la Mombasa. Kisha mtu atakwambia wewe waingilia watu. Hawa ni hayat kibar aljuhala, wamuhum hayat kibar aljuhala. Kama kitu huna ilmu nacho usijibu, wachana nacho, usiingilie jambo huna ilmu nalo. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, katika madhambi makubwa. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kwa hivyo akina mama wachunge sana, wachunge sana katika dini yao. Yatosheleza, tumeyataja mengi sana, na lau kama tutaorodhesha sasa hivi yale wanaodanganywa akina mama ni mengi mengi sana. Yatuonyesha sisi dharura ya ilmu kufika kwa kina mama. Na maskini akina mama nao pia hughurika na kudanganyika na wale mashekhe wa ma-CD. Shaona shekhe yuko kwenye CD, basi wakina mama mashaallah atoa darasa nzuri, hebu andika faida tatu ulizosikiliza. Hakuna faida yoyote unapata. Kisha ukiambiwa huyu bana kila kitu, hawa bana kazi yao kuingilia watu tu, wewe wapenda visa, we mama chunga hao watu wa visa visa, hakuna elimu wapata, hakuna elimu wapata. Wacha kubakia katika ujinga. Wewe watolewa kwenye ujinga, ung'ang'ana tu, shika na ndoano tena utaki kutoka. Mama wewe uko ujingani, toka upeleke kwenye kuerevuka. Nyinyi kila kitu haram nyinyi. Nakumbuka siku moja natoa darasa kuhusu tauhid miwarai hijab kwa kina mama, nikazungumza kuhusu masala ya kuvaa mahirizi na nini. Mama mmoja yuko pale nyuma pale ananiambia tutavaa mawahabi wakubwa nyinyi. Tutavaa mawahabi wakubwa nyinyi. Nani anasema haifai? Kutoka wadogo twavaa. Mbele yangu hivi hivi. Nikanyamaza kimya, nitasema nini? Asema kwa sauti mbele ya kina mama wenzake, kwa sisi tutavaa hizo herizi, kwani mtatufanya nini? Nyinyi mawahabi wakubwa nyinyi, kila kitu haramu tu nyinyi. Sasa ikiwa wewe umeshikwa mkono watolewa kwenye kiza, kisha wazidi kuvama kwenye kile kiza, hii hatari. Na yote hii ni mashayikhu dhalal wanaowapoteza akina mama. Na wewe tizama kwa waganga, ukienda utaona nani ndio wengi, Mabuibui ya dada zetu na mama zetu na ukhti zetu ndio wako na watoto wetu ndio wako pale wengi. Kwa nini? Anaambiwa jisaidie na wewe utasaidiwa, ndo dalili ya mpeo. Kwa hivyo akina mama wafungue macho, si wakati tena wa kuchezewa akili. Eti ukifagia asubuhi wafukuza riski, sijui ukirukwa utakuwa mfupi, sijui ukitembea na kiatu kimoja usiambiwa ni Mtume salam ankataza, aambiwa ukitembea na kiatu kimoja mamako atakuwa na ziwa moja. Haambiwi Mtume salam ankataza. Baba watoto akisema juu ya nyumba kutakufa mtu, akikuja akija wa kwanza mtu kununua sijui dukani akiwa kama ana ila kama ni kipofu ama nchongo ama kiguru, basi siku hiyo nkorofi. Haya mambo ya kipumbavu haya, ya kisafihi, ya upuzi haya yote haya, kwa nini watu wayaamini tu hivi hivi? Na la kushangaza, ukiwaambia sunna waikataa na dalili, lakini ukiwaambia upuzi huu mara moja, nasikia mimi, nasikia mimi, yeye wasikia tu na iwafuata. Wallahu almusta'an. Nas'al Allah an yahdiyana jami'an.